Sakata la Mohammed Husein Tshabalala Zimbwe limefika mbali baada ya kujifunga kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar, na Aishi Salum Manula alionyesha wazi kabisa kummind ama kutokupenda kile kitendo ambacho alikifanya. Sasa Tshabalala kitu ambacho amekifanya kuhusiana na sakata ambalo linamkabili kwa sasa hivi ninacho na nitakwambia hapa hapa. Jiunge na sisi na ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na sisi kwa kusubscribe, then habari zote zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Karibu sana, mimi nakukaribisha, naitwa Johnny Martin. Sasa unafahamu Simba Sports Club iliingia uwanjani na baada ya kumalizika mpaka mchezo dakika 90 zilikuwa zinakamilika, Simba ilikuwa imekubali kichapo cha goli 1-0, goli ambalo walijifunga wao wenyewe Simba kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Na baada ya goli lile la Mohammed Husein Tshabalala alivyojifunga, kipa namba 1 Aishi Salum Manula alionekana wazi kutokufurahishwa na kitendo ambacho Mohammed Husein Tshabalala alikifanya, na alionekana wazi kabisa kumfokea kwa hapa na pale ama kumrekebisha kwa hapa na pale. Sasa baada ya hapo, nahodha msaidizi wa Simba Mohammed Husein Tshabalala ameomba radhi kwa mashabiki wa Simba kwa kitendo chake cha kujifunga mwenyewe kwenye mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, ambako bao hilo lilidumu mpaka mwisho wa mchezo, kwa maana mpaka dakika 90 zilivyomalizika. Tshabalala ambaye alijifunga bao hilo na akamalizia pasi iliyopigwa na nahodha wa Kagera Sugar Paul Ngalyoma kwenye mchezo uliochezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na mnukuu Mohammed Husein anasema kwamba haikuwa malengo yangu kufanya hivyo, ni sehemu ya mpira. Kwa sasa tunachotakiwa ni kupambana kwa ajili ya michezo yetu ijayo ili kuweza kupata pointi 3 muhimu. Bado tuna nafasi ya kuweza kufanya vizuri, amesema hivyo Mohammed Husein Tshabalala. Ushindi huo kwa kikosi cha Kagera umeweza kuwatoa katika nafasi ya 12 waliokuwa awali mpaka kufikia nafasi ya 9 baada ya kujikusanyia alama 43 kwenye michezo ambayo tayari imeshakwisha kuicheza. Naizungumzia timu ya Kagera Sugar. Simba imezidi kusalia katika nafasi ya kwanza ikiwa tayari ina alama 81 mbele ya alama moja ya wapinzani wao wa jadi Yanga Sports Club ambao wana alama 80 mpaka sasa hivi, ambao tayari wameshaweza kujikusanyia kwenye michezo ambayo wameweza kuicheza. Hivyo Simba inaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa na imesalia na michezo michache kuelekea kumaliza viporo vyake ambavyo ilikuwa imesaliwa navyo na kuelekea kumaliza Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2018 2019. Je, Simba Sports Club itatua ubingwa ama je makosa ya Mohammed Husein yatajirudia ama Simba Sports Club ni kitu gani wakifanya kwa ajili ya kuweza kulinda na kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa kwa msimu mwingine tena kwa mara ya pili mfululizo? Maoni yako ni yapi? Tuandikie baada ya msamaha ama radhi ya Mohammed Husein kwa mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba. Mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe, then baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia kwa wakati. Tukutane tena wakati mwingine.